Na jambo la mbolea. Ulichonituma nimekifanya. Kwa sababu nikafikiria haya mamali yote tutayapeleka wapi? Mashamba yamejaa kibao, nyumba zipo nyingi. Nikasema kaka nafikiria mwishoni zileta ugomvi hizi. Kuja kupigana bila sababu hapa maisha yenyewe yako wapi? Ni kama nimeuza male mashamba, ni baadhi ya nyumba zile nimeuza, nimefanya kitu cha mbolea sana. Na kila mtu nimempa cha kwake ambacho na yeye ndio saizi yake. Anaanza na bwana mjomba. Huyu bwana nimemchukulia bajaji.
Mzee hapo ongea.
Nimemchukulia bajaji.
Bajaji? Maisha ya mwana kila sana, maisha ya bajaji.
Aendelee na maisha yake. Na nikasema nikafikiria sema hapana. Na dadangu naye huyu. Dadangu nikafikiria nikafungulia kamgahawa. Mgahawa mzuri tu.
Kwa hiyo shangazi sasa hivi naye ana mgahawa. Ina maana nikishaendesha bajaji yangu nikienda kula kwa shangazi.
Chakula kwa shangazi.
Shangazi
Hapo mwe pointi.
Asante sana.
Nikasikuti bado sijamaliza, nikafikiria sema kuna dadako naye. Kwa nini kazi nani?
Ndio sister.
Sasa kwa sababu nikaona bado msichana.
Asidange.
Nikamfungulia saluni pale ya kike na kila kitu.
Wow, asante jamani. Ha.
Dada sasa hivi midango hakuna tena udangi.
Yaani ndugu yangu hata hakuna na sasa hivi unywele mie tena. Yaani unywele utakuwa mpaka nyuma nakwambia.
Saluni. Na ninapokujua.
Saluni hilo tena itakuwa kama ya Mama Kimbo.
Ai!
Sio saluni ndogo.
Hamna kudanga hiyo tena sasa hivi.
Hamna.
Kudanga basi.
Na bado sijamaliza, nikafikiria kuna vipi, kuna mdogo wenu.
Ah, huyu bwana Swaswadu.
Huyu.
Ah, sawa.
Wewe ni mimi.
Nikakaa nikafikiria, nikasema sasa wote nyinyi mshamba nini mfikie nini kama hiyo haiwezekani. Nikamfunga naye kaduka naye na kaduka kake kile nikafungulia.
Baba umenifungulia.
Umeweka fungua duka.
Tulia, tulia, tulia. Baba unifungulia nini?
Duka kaduka.
Unatuzima na kamera.
Ubarikiwe baba yangu. Ubarikiwe sana baba. Eh? Asante sana baba.
Sasa mmoja hapa simuoni.
Nani huyu Kisoswadu?
Yuko wapi?
Kisoswadu!
Bangi nyingi.
Kisoswadu!
Wakisosadu wewe. Ba.
Mipango huku, mipango huku. Wenzio sasa hivi tonto.
Wewe naye yuko ndani kujificha ficha tu.
Tunaenda kutalii kwenye mipango.
We kuna mambo mazuri huko bwana wewe. Ah.
Lakini we mbona kwa kata ila waitwa huku?
Huyu si Michael Jackson?
Yaani mwana mwayo yo amu muntu emu ngapa kwa
Hela bwana.
Michael Jackson.
shindu amu
Oya, chukua kistuli hicho kwanza basi ukae.
ama hayaga
Chukua kistuli hicho, kaa hapo.
Chukua kile pale ukae.
Kaa hapo, hapo chini hapo. Sehemu nzuri tu hiyo.
igakwe
Weka hapa ukae.
Dadeki. Yaani mimi nashangaa mzee wangu unahangaika tu. Mimi ungenipeleka studio mimi. Sasa hivi sitaka navunja kibanda chenyewe hiki. Tunatengeneza bonge la gorofa mzee wangu. Huwezi kwa.
gwegwe hapo noishi pagwa ndu ya maana upilikane eti kwa nagopa eh?
Hebu sikiliza kwa tukwambie.
Baba nikwambia kuchanganya damu.
Sikiliza basi, sikiliza.
Jamani
Sisi tumekuita hapa kuna kitu hiki kimoja.
Kiwili na kimoja.
Kimoja kwa sababu najua nikikaa nikafikiria zile mali, baadhi ya mali nimeziuza. Baada ya kuuza zile mali kila mtu nimempa haki yake.
Sawa.
Kila mtu. Ilikuwa bado wewe.
Huyu umempa haki.
Amepewa.
Nayo.
Wewe umepewa haki.
Na nayo haki yangu, na hati yangu ninayo.
Ukicheza na kugonga na bajaji.
Nakuletea kila kitu.
Na ukinizingua ngongo na bajaji.
Wewe unanigonga mie na bajaji.
Sasa ilikuwa bado wewe tu.
Mimi nataka nipe haki. Anipe.
Jamani mimi ni kwa sababu bado kijana. Bado mdogo sana, mbona kama mambo kuna nikafikiria. Cha msingi bwana nikamchukua nimchukulie boda boda.
Yes, linamfaa boda boda
boda boda.
Akavute
Boda boda.
huyu.
miguu vizuri.
Boda boda linamfaa yule.
Nampa.
Halo. Mwalimu
Boda boda linamfaa huyu, si mwanamuziki huyu.
Eh. Hongera baba.
Ataweka mziki kwenye boda boda huyu.
Ah.
Safi, safi sana.
Atanipakia huyu.
Ataweka mziki kwenye boda boda huyu.
Hongera baba.
Ataweka mziki kwenye boda boda huyu.
Mwamoja kaka. Penepo nchi kwapatia kweli wenevo na nkanzugo. Aya wakwelaga pikipiki mula. Baba likwinda sunani kanzujo walikwela pikipiki.
Mzee wangu.
Boda boda
Nini tena?
Chikwapatia kweli.
Furaha zako unaelezeaje furaha zako?
Hiyo naijua hiyo.
Unajua nini sasa?
Hiyo naijua.
Naijua hiyo.
Najua,
Unajua vipi?
Ipi hiyo?
Unajua?
anajua
Mimi nishaona hadi kwenye movie. Kwa hiyo sio jambo la kawaida, yani la ajabu kwangu mimi. Ushanielewa eh? Ni yenu nyinyi umekaa na watoto wenzio mamburula.
Ah.
Kunaona mimi sina akili, unataka eti unitoe kafara ili mali zote walisiawa, si ndivyo?
Kwa nini sasa?
Walisi nini wakati jumba lishauzwa ile utalisi nini
Huyu umempa nini? Huyu umempa nini?
Yule amefungulia duka.
wewe?
Umemfungia duka akae sehemu moja.
Liduka.
Huyu
Bajaji.
Bajaji.
bajaji, yani bodi analo la kumlinda. Huyu
Huyu amefungulia mgahawa.
mgawa apike nini pale fresh, anakula, anashiba.
Ukiendesha boda boda ile unakuja kula.
Huyu
Wewe mwenyewe unakichwa boda ndio kula hapo hapo.
Fungula saluni.
Mimi ndo hata usiseme.
anasuka watu nini. Lakini mimi Unataka unitoe kafara, unanunulia pikipiki ili mimi nikachubuke migozi kule barabarani, si ndio?
Na hata ukitolewa kafara mvuta bangi kama wewe.
Kwani sheria hamna za barabarani? Sheria hamna?
Sheria zipo lakini ajali haina kinga. Weke sheria, weke dini, ajali haina kinga. Afu mimi sikia bwana, mimi unipati kiasi hicho wewe. Hii Nataka ninachotaka nikikwambia utakubali.
Kwa hiyo unatakaje? Nini?
Tuuze nyumba kwa vipi nigee mali mimi nikaimbe mziki.
Ile kweli mbululu.
Yaani
Kila mtu na mambo yake.
Yani
Nyinyi wewe mpa boda nini bajaji, mimi nipe boda boda mnikaniue.
Acha utaila.
Mwalibelu.
Utaila baba kama tulivyoongea.
Haya. Mwalibelu boda boda hajamfuata sheria nipona.
Hakuna, mimi nataka mniue, mimi sikubali.
Mobelu kweli.
Hapo huyu ndo kapewa nini?
Wewe fungulia duka eh.
Duka.
Nako kaduka.
Ushauza uza kidogo.
Sasa na wewe si ukubali basi.
We, ushauza uza kidogo vile hela vipo.
Ndo kwanza naingia kazini, mzigo hewani kesho.
Sasa baba, kwa tunafanyaje nyumba ujue hapa inakaa.
Eh.
Kuna Mwarabu mmoja pale juu pale. Kafika milioni 20 anakupa hii nyumba hii.
Yeah.
Uza unipeleke mimi studio utakini kama akina Chris Brown.
Yaani wazo lako zuri katika kuuza nyumba, mimi nauza katika milioni 20 na kuongeza bodaboda nyingine zinakuwa 2. Kuna tatizo kwani hapo?
Mzee, kama umekaa na watoto wako mmeshauriana muniue mnipati. Ndio nishawaambia hivyo. Kwa hiyo mniue mimi, sasa ngoja nikatafute hati yenyewe nikaende studio.